Vitu vingi vinatokea hapa kwa maombi, tunafichua. Na nisema uchawi wa mji huu ni wadudu, panya, mende, panya wadogo, na nani, konokono, mjusi, mjusi mkubwa na mdogo, wale wadogo. Na ukitaka kujua kwamba anatumika, ukimwona we muwe mmoja, utaona ukiona mtu na mwingine ni kama mtu tu, akikuona anaanza kukimbia kabla hujafanya chochote, kwa sababu ukijua na wao wanajua kwamba huyu ametujua sisi. Sasa ulimwengu wa roho una mambo mengi. Sasa hayo yote wachache, na Paulo alisema wachache wanayo, na alisema kwa sehemu mambo ya roho, aliongea kwa sehemu. Kuna sehemu hajaisema kwa sababu hata yale machache hawakumuelewa. Akajua nikiendelea naweza nikakosa watu, wacha niishie hapa kusema habari za roho. Akaingia rohoni, pendaneni. Akaenda kwenye upendo, akataka watu pendane, tusamehe, tusameane, tuishi kwa msamaha. Maana aliona ndio rahisi kidogo kuliko akiendelea kusema habari ya mambo ya nini, ya rohoni. Maana huko ndiko kulikojaa kila kitu, huko ndio kwenye vita. Vita vyetu sisi ni vya, si vya damu, bali ni nini? Ni katika. Sasa tujue hivyo, hata kama unielewe, elewa kwamba vita vyetu sisi sio hivi, sio kwenye macho haya ya kawaida, ni ulimwengu usioujua. Sasa ulimwengu usioujua, sio kila mtu anaujua na sio kila mtu amejaliwa hicho kitu. Na ndio maana katika injili zote za mambo ya roho aliyejaliwa alikuwa Paulo. Umeipata hiyo? Soma.
Amen.
Aha.
Warumi 16:25.
Ndio.
Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele.
Ndio. Ndio. Ile siri iliyositirika tangu zamani za milele. Angalia hii. Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu irudie.
Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara
Atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawa sawa na injili yangu
sawasawa na injili yangu na kwa kuwahubiri kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika.
na kuwahubiria kwake Yesu Kristo sawa sawa na ufunuo wa ile siri iliyofichwa, iliyositirika, siri iliyofichwa.
Amen. Amen. Tangu zamani za milele
Tangu zamani za milele. Kumbe ni zama ni nyingi sana, vitu vimefichwa, ulimwengu wa roho umefichwa, mambo ya roho yamefichwa.
nyingi. Amen. Amen.
Sasa leo ninapofundisha mambo hayo, wachache sana wanaweza wakahisi, sio kuelewa. Mambo ya rohoni ni mambo ambayo yamefichika, yani kujua. Na ukijua tu, ukijua wewe ni mshindi.
Amen. Amen.
Hautapambana na vitu vya mwilini ukijua mambo ya rohoni.
Amen.
Mambo ya rohoni yana nguvu kuliko unavyofikiri wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikwambia, ukija unaumwa, mimi naenda katika roho. Nini kimesababisha wewe umwe? Nini kimesababisha hicho kitokee? Hata siku ile anakuja Edison mwenyewe. Amekuja na vichomi vimemkuta shambani. Naye amekuja, kwani ujasiri alikuwa nao? Unaweza kusema alikuwa askari? Wala alikuja hapa naye hoi, hana uwezo, na alipita moja kwa moja kuja nyumbani, wala kwenda kwake. Akaja na mateso yake. Sasa Mimi namwambia wewe hii umeshinda. Ila yeye sasa kwa mtazamo alionao, kile anachokitazama, jinsi maumivu yalivyo na hali anayoiona, anahisi kama mimi ninachokiongea, anaongea kitu gani? Mbona nimepigwa yani hapa hata kihema anacho. Ilikuwaje? Pale naye alikuwepo, asiseme Samueli peke yake, yeye hajasema. Na yeye alikutwa huyu. Naye alikuja kama Samueli vile. Alikuja naye kwa namna hiyo ya maumivu. Ninamwambia wewe uko safi, umeshashinda. Ananiangalia. Maana kama anielewi. Kwa sababu najua kilichoingia ndani yake ilikuwa ni mauti. Sasa mauti imepigwa. Uzima upo, na ninachokiona mimi ni uzima. Mimi siangalii kile ambacho kinamsumbua yeye. Ninachoangalia mimi ni uzima. Na ninautamka uzima, maana ndiye nauona ndani ya huyo mtu.
Amen.
Mambo ya rohoni Yesu anayatumia.
Amen.
Anaulaani mti katika roho. Anasema tangia sasa mti huu usifanye nini? Usizae. Rohoni. Lakini ukiangalia katika mwili ule mti haukunyauka. Ulionekana bado ni wa kijani. Umestawi na bado mbichi. Na ameshasema mti huu kuanzia sasa usizae chochote, usiendelee kuwepo, manake anaulaani. Na alikumbuka alikuwa na watu wa mwilini ambao walikuwa wanatazama katika mwili, wanamshangaa Yesu kwa kile anachokisema. Anasemaje ameulaani mti? Akati mti naona umesimama. Lakini kwa sababu ilikuwa ni wadadisi, waliendelea kufuatilia ule mti, hawamfuatilia aliyeusema mti. Haleluya. Yesu hai.
Amen.
Yesu ameshamaliza, ametamka, tayari amemaliza, akaondoka. Ameshalani. Anaenda, hawa jamaa wanaotazama katika mwili wanaenda kurudia kuangalia ule mti, wakakuta umekauka. Wanarudi wanasema tumeona mti ule umekauka. Sasa napokuambia magonjwa yameisha kauka, ninalaani roho ya magonjwa, ninalaani roho ya mateso, ninalaani roho ya umasikini, ninalaani kila roho iliyo kinyume na Mungu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni kuamini tu, kilichotamkwa ni kweli. Unapoamini magonjwa yanakauka, umasikini unakaushwa, laana zinakaushwa, chochote kilicho kinyume kinakaushwa.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kwenye macho ya kawaida unaweza usione. Haleluya. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho tayari. Hivi hapa nimesema kuna watu wanaenda kupokea siku ya kesho Jumatatu.
Amen.
Kuna nguvu isiyo kawaida inaenda kufanya kazi.
Amen.
Kuna vitu vinaenda kutokea. Kuna taarifa njema zinatokea.
Amen.
Kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea.
Amen. Amen.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakushinda vinaenda kutokea. Kuna vitu vilikuwa vinazuiliwa ulimwengu wa roho vinaenda kutokea.
Napokea. Amen. Amen.
Kama unaamini pokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mimi nimesema nimeamini kwamba tayari yote kwenye mazingira haya ya macho hakuna. Na sisi kinachotuchelewesha sana, hasa tuliookoka, ni kutazama mambo yanayoonekana kwa macho. Na adui yetu anajua, kwa sababu naye anajua mambo ya rohoni, anajua vitu vya rohoni. Anakuja kukuangalia na kushangaa wewe ambaye unajiita ni mtu wa roho na bado unadili na mambo ya mwilini 100%. Yeye anadili na mambo ya kwenye roho, kuzuia vitu vya rohoni. Unaweza ukatamkiwa jambo kubwa kabisa, lakini mtazamo wako, mazingira yako yanakataa. Kazi yako ni moja tu, kama nimekutamkia unafanikiwa, wewe endelea kutamka kwamba mimi pamoja na haya yote mimi nimefanikiwa. Mimi natoka hapa nilipo, sitakuwa hivi nilivyo.
Amen. Amen. Amen.
Mimi sio mgonjwa, mimi sio mlaaniwa.
Amen. Amen.
Ni kazi yako kusema hayo. Haleluya. Usihangaike na mazingira unayotazama. Mazingira huwa yanapoteza imani. Yesu jamaa anatembea kwenye maji. Mazingira yaliyokuwa yanaonyesha sio ya kufika kule kwa Yesu.
Lakini Yesu alikuwa anajua huyu mtu anakuja, mara nimemruhusu aje. Ikiwa ni wewe niruhusu nije. Ikiwa ni wewe Yesu niruhusu nije. Yesu anasema njoo, ameruhusu aje. Huyu jamaa anaanza kutazama nini? Mazingira, hali ya hewa, upepo. Lakini Yesu hakumwambia kwamba upepo utakuzuia kuja. Yeye alimwambia njoo. Na alijitahidi. Sijaisikia mtu hapa hata Tanzania duniani amekatisha bahari ya Hindi hata hatua mbili. Sijaona hata dishi tu la maji ukiweka chini. Sijaisikia kuna mtu alisimama juu ya dishi la maji ya kuoga hakuzamisha miguu. Sijaisikia. Lakini jamaa alijitahidi. Pamoja na yote na mazingira yote alijitahidi. Alijitahidi kwenda hata hatua ngapi? Chache. Haleluya.
Amen.
Mazingira yakaanza kumrudisha, kumtafuta, sio wala asingezama. Asingezama, ila mazingira yanamuonyesha kuzama. Kuna wakati mazingira yanaweza kuonyesha kushindwa. Wewe ni mshindi, kaa kwenye ushindi.
Amen.
Endelea kusema habari ya ushindi. Endelea kutamka ushindi.
Amen. Amen.
Usitamke madhaifu hata kama mazingira yanakuambia hapana, wewe sema mimi ni ndio. Mimi ni mbarikiwa hata kama hali ya hewa imekataa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu.
Oe.
Na mtu yote anayejua mambo ya roho, anayefuata sana mambo ya roho, lazima akutane na changamoto. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati fulani unapoomba maombi yako, unapoingia kwenye maombi ya serious, yale maombi ambayo yamemaanishwa, lazima utasikia, utaanza kusikia taarifa za majaribu. Sio taarifa za mema uliyoyaomba wewe. Ulichokiomba ni kizuri, lakini taarifa zinazokuja, mazingira yanayokuja mbele yako sio ya kile unachokiomba. Inakuja taarifa ya kukuvuruga. Inaweza kaja hata kwenye simu yako, na una maombi labda ya siku tatu mfano. Siku ya kwanza ikifika ya pili, msukosuko unaanza. Na huo msukosuko wa kwanza, kama hujawahi funga au ndio unaanza, utasikia tumboni kuna idadi chakula, kunataka kula. Maana ulishazoea kula. Haleluya. Na pili, utaanza kuona kuna watu wanakuja kwa ajili ya kukwaza hata familia yako. Inaweza kukukwaza ili utoke kwenye yale maombi, utoke rohoni, urudi mwilini kulikoshindwa. Maana mpaka tunafunga tunautiisha mwili uliobeba mambo ya mwili, umebeba mauti, ili mambo ya roho yaingie ndani yetu. Ukiweza ukishinda, mambo ya roho yanakaa ndani yetu. Na mambo ya mwili yanapotea.
Amen. Amen.
Na yakipotea mambo ya mwili, tunapokea uzima wa sasa na wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya. Siku niliongea habari ya mambo ya rohoni sana, ndio maana hata Neema akakutana na hiyo balaa. Niliongea mambo ya rohoni, nikasema unaweza kuwa unafanya biashara, wewe unagombana na biashara, kumbe wewe sio mfanya biashara. Lakini roho ya kwenu sio ya biashara. Roho ya kwenu inawezekana hata huijui. Maana ukijua kwamba kwenu nyinyi wafanya biashara, utafanya biashara hata ndogo itafanikiwa. Lakini wewe hujui uko upande gani, una roho ipi. Watu wengi wamefungwa kwenye familia, wamefungwa kwenye maagano ya kifamilia. Wengine wamewekewa kwenye agano la makaburi kwenye familia zao, walishawekwa huko na hawajui. Sasa akija huku, anakuja kanisani ili atoke, lakini hajui anatokaje. Huwezi kutoka kwa kusikia tu mambo ya mwilini. Unatoka kwa kusikia mambo ya rohoni na kuyaelewa mambo ya rohoni.
Amen.
Mambo ya mwilini hayawezi kutikisa kule kwenu, hayawezi kutikisa miungu ya kwenu. Mambo ya mwilini yanajua kabisa huyu kwa hali alionayo hawezi kutuacha, hawezi kutoka kwetu. Na ndio maana anakuzuia wewe usijue mambo ya rohoni. Ukiingia kwenye kuomba maombi yako ili utoke kwenye hali ile, vinatokea vita badala ya matokeo ya vitu vizuri unavyotaka kwenye maisha yako. Lazima ije vita kwenye maombi yako. Haleluya.
Na siku zote kumbuka, unapoomba maombi ya kumaanisha kwa ajili ya kuomboa kitu fulani, vita vitakuja tu. Maana aliyeanzisha maombi alikutana na matokeo tofauti na kukata tamaa. Yesu anaanza siku ya kwanza mpaka 40. Anakutana na vita, anakutana na shetani. Wewe leo unayeomba, na ndio maana huwezi kuanza kujiombea tu mwenyewe ukajianzishia tu kuomba bila sababu. Lazima uwe na kiongozi anayekwambia unaomba, ili ukikwama akusaidie kutoka hapo ulipo. Haleluya. Yesu oye. Ukianza kuomba tu bila sababu ovyo ovyo tu naomba, utakutana na vidonda vya tumbo, lakini utakutana na mauti, utakutana na vitu vya ajabu vingi, kwa kuwa haujawa na kiongozi. Na kiongozi wa kwanza kwako ni Roho Mtakatifu. Sasa una uhusiano gani wewe na Roho Mtakatifu mpaka ukaingia kuomba kwa huyu Roho Mtakatifu? Na ndio maana kwa kuwa uhusiano wa Roho Mtakatifu na wewe uko mbali, kuna kiongozi aliyewekwa kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu anayekuwa mbele yako ni kiongozi wa mambo ya rohoni.
Amen. Amen.
Huwezi kushinda bila kuwa kiongozi. Huwezi kushinda bila kuwa na mtu anayekuongoza. Lazima uwepo kiongozi wa kuamuru, wa kusema, wa kuongoza uende namna gani juu ya maombi. Yesu anaongozwa na kiongozi mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Ili ashinde ilikuwa lazima awe na Roho Mtakatifu. Anaanza fanya maombi, vita vinainuka, anakuja shetani, anakuja roho ya upinzani, roho ya kuzuia inaitwa shetani, roho ya kipepo. Anashinda kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho. Na wewe ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mambo ya rohoni yanataka sana uwe mwepesi wa kusamehe. Haleluya. Sio mwepesi wa kuhukumu. Mambo ya rohoni. Hiyo siri imefichwa. Leo naona watu wanalalamika makanisani, oh, unajua sisi walokole, unajua walokole wengi maskini. Wala sio si maskini. Wewe sio maskini. Wewe sio maskini.
Amen.
Umefungwa tu ubongo wako huku. Wamekufunga huko. Sasa anza kukiri utajiri, maana rohoni kunasikiliza. Ulimwengu wa roho unasikia. Unakiri nini kwenye kinywa chako? Unasemaje? Tumesikia taarifa ya mema. Mabaya ndio yanakuja mengi, yanapiga kelele. Acha kusikiliza taarifa ya mabaya. Wewe shikilia ile taarifa njema uliyoipokea ikusaidie kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Taarifa njema inaweza kufanya ukue hata kiroho.
Amen.
Ndio maana hata mitandao unayoisoma, hiyo mitandao yako, angalia hiyo simu zako hizo. Fuatilia hiyo simu. Usipende kufuatilia matukio ya ajabu kwenye simu. Yananyonya kiroho. Yanaua kiroho. Angalia mambo mazuri. Sasa mtu akiona tu pana jeneza, wameandika picha ya mtu fulani, anaye anafungua tuone amekufa je. Inakuhusu nini hiyo? Ya nini hayo? Sasa huu mtandao, na hasa sisi wa Tanzania tuwe vizuri. Hebu tuwe makini. Tuwe makini kwenye hii mitandao. Hii mitandao wenzetu wanaojua kuitumia, wanatumia kwenye biashara, wanafanikiwa. Lakini unaona Watanzania wengi ukifuatilia mitandao, yani vitu vibaya ndivyo wanavyovikuza kwa nguvu. Kila mtu anashare na mtu, anamrushia mtu mabaya, mabaya, ubaya, ubaya. Hakuna vizuri. Kama tungerusha vitu vizuri kwenye mitandao, nafikiri watu wengi wangepotea kwenye umaskini.
Amen.
Utajiri ungekuja kwa haraka.
Amen.
Maana mitandao inaweza kufanya leo hii ukasikika dunia nzima. Sasa kama tukisema mazuri, maana yake kumbe uzuri unaweza kaongezeka Tanzania. Tanzania ikapona kwa sababu ya mitandao. Lakini kinyume chake Watanzania wanazusha mabaya. Haleluya. Mtu akiona kitu kibaya ndio anabonyeza. Akiona vitu matukio ovyo ovyo anabonyeza. Akiona vitu, anaona mtu fulani eti na yeye anasema fulani mimi simpendi. Unamuuliza wewe fulani mpendi kwa sababu gani? Unaanza kukataa miungu ya kwenu uipendi, unaanza kutafuta mtu usiyemjua. Amekoma, amekoma nini? Lakini pia mimi nafikiri pia Watanzania tuachane na nini? Na wivu. Wivu. Mwenzako kama anakula vizuri, unashinda kumwambia tu wewe unakula vizuri umeniuzi. Unazunguka kumshambulia tu. Unaendelea kumshambulia, baadaye unaona hakujibu chochote. Unaweka picha amekufa. Sasa hafi. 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 Na wewe usife.
Wakiona wamegombana watu maarufu, ndio watu wameshagundulia sasa ni kuwekaga vipicha vya ajabu ajabu kwenye mtandao, na yaani kama vile wamechanganyikiwa fulani. Hiyo roho ya kuchanganyikiwa Tanzania kwenye hii mitandao ife kwa jina la Yesu, ife kwa jina la Yesu. Na mbaya zaidi, watumishi wa Mungu pia unajikuta wamejichanganya na yeye. Hebu watumishi wa Mungu, kama wewe uko hapa sasa hivi, najua kabisa unatumia mtandao. Ukiona kitu cha Mungu kirushe kwa nguvu, kizidi kwenye mitandao, kijae chenyewe. Mtu akibonyeza anakutana na Injili, akibonyeza anakutana na mambo makubwa mazuri, akibonyeza anakutana na uzima. Sasa kinyume chake unaona mtumishi na mtumishi wanashambuliana, mtumishi fulani anashambuliwa eti kwa sababu kuna kitu kilifanyika, kuna kaskendo fulani kakuzushwa na shetani anajua kwamba wewe huyu ni mjinga, anaingiza kakitu tu kabaya kabaya tu, anakuangalia wewe uliookoka. Sasa usipokuwa na akili unaanza kukavumisha. Uzushi ni dhambi pia. Haleluya. Mitandao imejaa vitu vya ajabu ajabu, na hivyo inaonyesha kabisa sasa Watanzania sisi sio maskini, ila tumesababisha maskini kwa sababu ya kufuatilia vitu visivyofaa na tumeviweka moyoni. Futilia mbali kwa jina la Yesu. Leo sasa hivi wamezusha mambo ya ajabu ajabu. Ukishika bega unapoteza kufuli na funguo yake. Wapi? Na aliyeokoka naye yuko humo humo naye anaogopa kupita katikati Kariakoo, nisije nikashikwa bega. Wewe umeokoka, kile kinachoshika bega mpaka utoe hiyo bega, bega liko huku juu. Yani katika roho inawezekana wao wakafikiri wameshinda kwa kuleta taharuki hiyo. Hawajashinda. Na sisi hatukai kwenye taharuki, tunakaa kwenye kushinda.
Amen. Amen. Amen.
Sisi ni washindi, tuliokoka ni washindi.
Amen.
Wewe uliyemwamini Kristo ni mshindi.
Amen.
Acha kuogopa.
Amen. Jesus.
Katika hali ya kawaida haingia akilini, katika hali ya kawaida. Sasa sisi wa rohoni ndio jua ni kufuta hizo hofu na taharuki zote, ni kufuta hayo mataarifa mabaya na kuingiza taarifa nzuri zenye kujenga mioyo ya watu ili wawe hai. Unajua ukikosa amani kila wakati unaweza ukawahi kufa. Sasa hizi watu wanashindwa kufanya biashara mpaka nafika hatua eti mtu akishika bega hivi. Sasa nimekaa na mtu hapo, kama amekuja hapa na upagani wake, utaona unataka kuinuka labda ukashika bega kidogo, utashangaa na kupiga kibao. Alafu yuko kanisani. Wewe hiyo ikatae. Sisi tunashikana bega hapa, hakuna shida yoyote.
Amen.
Wewe shika bega uone.
Amen.
Shika wanaume, wanawake sijasikia taarifa zao. Wanawake hawana makufuli na funguo. Tunashika sisi wanaume mabega. Ukishika bega lako mume wako, unashika huyu rafiki yako uliyekaa naye jirani, unashika.
Amen. Amen.
Umeshika bega lako, kuna shida gani?
Hakuna shida. Hakuna matata.
Kwa anatengeneza vitu vya ajabu, tufike hatua tuanze kujikuta tunapigana, tunauana, watu wanatoa roho za watu, wanauana eti ameshika bega. Lakini pamoja na hayo, watu baadaye kukimbilia kwa Yesu wameanza kufuata roho ya ushirikina. Ona ushirikina, umezusha vitu alafu umetengeneza na kitu. Watu wanahangaika, wamejibana damu hata ipiti. Wamefunga viraba bendi kwenye mabega, ameweka na pini mbili mbili zinabembea, utafika chawi. Alafu unamwangalia mtu aliyefunga hivyo, yaani ni mtu kama ana akili, lakini unaanza kuona hiki hapa kinafanya kama hana akili. Sasa hii ni dawa, ni dawa. Sasa wewe pita Kariakoo, nenda kapite pale Makoroboi, hakuna mtu atakayeweza kutoa funguo yako na kufuli.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ulinunua funguo na kufuli, Bwana wa majeshi alikuumba na hiyo funguo, hiyo funguo haitoki kwako.
Haitoki. Hallelujah.
Na tena tumepewa mamlaka na funguo ya kufunga mambo yote, tunafunga duniani na funga na mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Hili jambo tunalifunga katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Saa hizi mikutano hata ya injili watakuwa wanakaa na wenyewe waliookoka na wenyewe wanakwemo humo. Akicheza sifa kwenye sifa, kamshika mwana praise mwenzake mwanaume, umenishika bega. Tena anasikia wanapiga kelele, amenishika bega. Alafu mtu anakuja anaanza kushambulia eti ameshika bega, anampiga mtu ameshika bega. La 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 la. Watanzania tupone kwa jina la Yesu. Hebu tuzushe utajiri. Tuzushe kwamba nchi yetu ni tajiri na sisi matajiri.
Amen.
Hebu tubadilishe ufahamu, mtazamo. Haya mazingira haya ambayo shetani anatumia kwetu, tuyakatae Watanzania wote. Tukatae, tuanzie sisi tunayoamini Yesu kwamba ni Bwana. Tuyakatae mizusho yote. Ule uzushi ni mbinu ya adui kutuchelewesha kukua kiroho, kujua mambo ya roho. Na wewe uliyeokoka unaingia na wewe kwenye taharuki. Wewe usiingie kwenye taharuki.
Amen.
Futa taharuki kwa jina la Yesu.
Nafuta taharuki.
Sasa unaanza sasa wanawake wanabaki wachanganyikiwa sasa. Mume wangu usiende nani? Usiende kule Makoroboi. Nataka nikanunulie watoto viatu. Watakushika bega. Mwanamke anaogopa mume wake atashikwa bega. Haleluya. Sisi tutashika bega.
Amen.
Sasa basi wangekuwa wanajishika hata wenyewe sasa. Sasa kumbe kujishika bega tu. Shetani shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Shetani shindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha tuchanganye Watanzania.
Amen.
Watanzania sisi tuna akili bwana.
Amen.
Alafu sisi tuna Mungu. Wanataka kutuvurugia Mungu wetu. Wanataka kuvuruga amani yetu. Amani hii niwaambieni, hii amani imeanzia rohoni, huku rohoni. Amani imetoka huku, imeanzia huku. Na ndio maana wanapoleta taharuki wanataka kuingiza kwenye roho. Wanataka kuingiza rohoni tuache kuomba. Wanataka tushinde kuweka mikutano. Wanataka tushinde kufanya mambo mazuri katikati ya watu wengi. Hiyo ni mbinu ya adui kututenganisha. Tuanze kukaa mbalimbali, umeogopa mwenzako. Sasa itatokea na wanawake sasa, ukishika bega nyonyo limeenda. Sasa sijui nani huyo ataku. Wamama na wenyewe nao ikitokea hivi inakuwa nini? Sasa wamama sikilizeni, mkisikia nyie ya kwenu muikatae kabla haijaenda kokote. Ukisikia ukishika bega sijui nyonyo linatoka, kataa wewe, ambia huyu ni uongo wa shetani, siwezi kutolewa kwa kushika bega. Hakuna cha kutoa bega hapo, cha kushika toa nyonyo sijui mafungu yapotee, hakuna fungu ya kupotea. Huo ni uongo tena wa kishetani. Watuingiza taharuki kwenye ubongo wetu ili tutoke kiroho. Maana tunaanza kuwaza na sisi hayo hayo. Hata wachungaji tunainuka tuanze kukemea. Mimi wala sikemei. Wala sikemei.
Amen.
Ila ninawaambia Watanzania tuwe na ufahamu, tusivurugike ufahamu kwa taharuki.
Amen.
Kwa taarifa mbovu.
Amen.
Sisi tusimamie kwamba tuliye naye ana nguvu kuliko chochote, kuliko taarifa yoyote.
Amen.
Haleluya. Mimi uzushi huwa siupendi. Na hata mtu akiniambia jambo lolote huwa sina haraka kusema kwa mtu mwingine, wala siulizi. Akisha niambia tu, sawa, wewe umelionaje? Linakusumbua litoke lisikusumbue kwako. Tunaliacha hivyo. Tunaacha hewani. Haleluya. Na lengo lote yote hayo, mtu anapokupa taarifa anautaka ulimwengu wako wa roho au kutoe kwenye ulimwengu wa roho uje kwenye mwili kama yeye aliyeshindwa. Amejua wewe ushindi wako uko rohoni na ameona kiwango chako cha roho. Amejua huyu anakwenda. Kwa hiyo anakuletea taarifa ya kurudisha chini. Kwa hiyo ukiona taarifa yoyote ya uzushi, ikatae kwa viwango vyote, ikatae kwa nguvu zote, ikatae.
Naikataa. Naikataa.
Wewe jizushie kwamba wewe ni tajiri. Jizushie sasa. Na sisi tungejizushia si matajiri bwana. Tuna hela. Watanzania tuna matajiri, tuna fedha, tuna akili, tuna Mungu. Sisi tuna Mungu, tuna ulinzi mzuri, tuna watu wazuri. Yaani nakwambia Tanzania, hii Tanzania wangekimbilia watu wengi hapa. Hivi watu wanapozidi kuja Tanzania, wanakimbilia Tanzania ni kwa sababu ya hii amani tulionayo. Na ndio inayotafutwa hii. Tujue sisi tuliokoka, hata waliosiokoka waelewe kinachotafutwa ni amani yetu. Ukiona kuna uzushi, taarifa yote mbaya inayogusa mioyo na kuharibu mioyo, ni kutafuta kuiharibu amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania ilianza rohoni, ilitoka rohoni. Huku sisi, huku ni madhihirisho kwamba kuna amani. Hii amani unaiona hapa haikuanza hapo, ilianzia huko rohoni. Na tukijua hivyo sisi watu wa rohoni tunaamini Yesu, hii amani ya Tanzania haitapotea, haitapotea. Nikwambia hata hao wote unaona askari polisi wanalinda, jeshi na majeshi yote hao wanalinda huko, ni kwa sababu tuna Mungu, kwa sababu yuko Mungu. Na sisi kazi yetu moja, sisi ni serikali, serikali ya ulimwengu wapi? Ni serikali ya mbinguni. Kazi yetu sisi ni kusimamia kwenye nafasi yetu kwa nguvu zote, tusitoke. Haleluya. Wale wanahitaji, wale wako kule. Ndio maana mahakama ya mwili ipo kwenye mwili, huku sisi tuna mahakama ya roho. Sasa usichanganye hizi mahakama zikaelewana, hazitaelewana.
Sisi ya kwetu iwe huku na ya kwao ipo kule, na hizi zinaenda zinashirikiana kwa mawazo. Ndio maana wao katika mwili, leo tuko hapa kwenye hili kanisa tunaabudu hapa, katika mwili wanatembea kuangalia usalama, wanajua usalama sehemu fulani salama, hakuna taarifa mbaya, na watu wameabudu vizuri. Ni katika mwili. Sisi tukisema kuna vita rohoni, maana yake vita hivyo nani ameingiza? Umeingiza wewe mwenyewe kwa kupitia mapokeo mabaya, taarifa mbaya. Zikatae taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona mtu anaanza kuongea, yani mtu fulani anaongea. Huwa nilisema siku moja, nikasema utaona mtu anasema ila huyu rais amefanya tusiwe na hela. Unaanza kuuliza rais gani, nchi gani aliyechukua hela akaanza kugawa kwa wananchi wake kila mtu? Ni rais yupi? Hata ungekuwa rais usingeweza kugawa pesa, kugawa kwa kila mtu. Na ndio maana hata wewe mwenyewe nyumbani kwako ukiwa na watoto huwezi kuchukua tu pesa unagawa mtoto, unampa tu mtoto. Utawajengea nyumba nzuri, wakae nyumba nzuri, waishi pazuri, wamfurahie baba, wafurahie kiongozi wao, kwamba kilichofanyika hiki baba yetu amefanya kitu.
Amen.
Lakini sio pesa mkononi. Haiwezekani kufanya hivyo kwa kila mtu, haiwezekani kwa namna hiyo. Inawezekana sisi kufanyiwa jambo kubwa. Sasa vitu vingi si vinafanyika duniani. Rais yote anapoonekana ni mzuri ni pale anapofanya vitu vinavyoonekana kwa macho. Pesa haionekani. Hata ukipewa leo laki laki hapo, kesho utamlaumu tena, sitakuwa imeisha. Sitakuwa imekula, simeisha. Sasa akifanya kitu kinaonekana, vinaonekana vitu. Haleluya. Kwa hiyo usiingie kwenye mkumbo wewe unatoka kwenye mambo ya mwili, unatoka huko rohoni, unatoka huko kwenye wokovu wako, unaenda kusema mambo ya kule. Utashindwa, utafeli na utapigwa wewe. Unajipiga. Sio unapigwa, unajipiga kwa kusema vibaya. Haleluya. Yesu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kukupa pesa mkononi, ila anaweza kukupa mawazo pia. Mimi hapa nikukupa mawazo ya rohoni ili utoke huko uje huku. Umefungwa kusikojulikana, ujue mambo ya rohoni yamekufunga. Unatoka unaposema hivi, ulimwengu wa roho unasikia kwamba huyu jamaa amejua siri.
Amen. Amen.
Na hiyo siri lazima ifichuliwe kwa jina la Yesu. Na hiyo siri inafichuliwa kwa jina la Yesu. Na hiyo siri ifichuliwe kwa jina la Yesu. Hizo siri zote zifichuliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu. Kwanza kwa siku ya kwanza kuikanyaga hii madhabahu nilikuwa sina hata 100. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua mtu akisema sina hata 100 mnaelewa. Alafu hapa nakuja kutabiriwa kwamba wewe naiona kampuni. It was like crazy, lakini nikatulia sana. Sikuwa na papara, nikasema sasa Mungu naomba unipe neema hii. Mungu awabariki sana watumishi. Mpaka sasa hivi kuhusiana na swala la kampuni, kwa lugha nyepesi naweza nikasema tayari kampuni ipo. So, asifiwe sana.
Haleluya. Pigie Yesu makofi sasa. Siongeza makofi yale ya Yesu ili na wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu. Tayari kampuni ipo.
Narudisha tu utukufu kwa Mungu kwa sababu hali niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi, kwangu naona ni muujiza tu.
Amen.
Yaani kila ninapopita ni muujiza. Kwanza baada ya kutabiriwa, mimi mwenyewe nikaanza kujihisi ni meneja. Yaani hicho ndo cha kwanza. Sina hata 100 ila nina kampuni iko huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kadri ninavyozidi kuja kwenye hii madhabahu nakuwa mpya, nabadilika. Kila nikienda nakutana na muujiza, kila ninapoenda nikirudi ni mwingine, kila ninapokwenda na kurudi ni mwingine. Ndicho ninachomshangaa sana Mungu. Msifiwe. Namshangaa Mungu sana. Kuna siku nilikuwa nimempigia baba hapa.
Kumbe Mungu kuna kitu anataka kufanya kwangu tena. Japo mazingira hayakuwa rafiki sana, tuko kwenye purukushani za kuhama, lakini a lot of things zilianza kutokea tokea pale ambazo zilikuwa zinanizuia mimi.
Mwambie simame hapo.
Zilikuwa zinanizuia mimi. Lakini nikasema, kwa nikawasiliana na mke wangu, nikasema ngoja nimtafute baba. Kwa bahati nzuri nikaonana naye, nikampigia simu. Tukaongea baadhi ya mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya mtu jinsi alivyo nani.
Sawa.
Kuna mtu mmoja akaja inbox kwangu. Ikawa bahati nzuri alikuwa ni mgeni ambaye nimemhudumia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Pia nina business card. Huwa pale ninapo host wageni ninawapa business card. Sasa akawa interested na kile kitu. Akasema unawezaje kufanya hiki? Nikasema naweza kwa sababu yupo baba ambaye ananitia nguvu, ananipigania yote, namwelekeza haya ninayoweza. Akasema kweli? Akaniuliza unasali wapi? Nikamwambia. Akasema ha, nataka nifanye jambo kwako. Alitoa option mbili baba. Kuwa partnership like shareholders au a provide loans. Yani anipe nini? Mkopo. Nikawa na kigugumizi kidogo. Zito. Nikasema samahani, naomba unipe siku mbili au tatu. Akasema sawa, nakupa wiki moja utanijibu. Kweli kipindi hicho nikawa na wakati mgumu sana. Yaani sasa na kusema mtu ambaye yani umekurupuka kutoka kwenye nini? Unaambiwa tu hii, alafu unataka jibu la haraka sana. Na wale wenzetu wako very punctual kwenye majibu, hawataki udelay hata kidogo. Lakini baada ya kuomba zile siku tatu, Mungu mwema akanipa wiki. Kweli kutafakari. Nilichokisema tu pale nikasema Mungu naomba unipe tu mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Ikawa bahati nzuri yeye mwenyewe ni mwanasheria, akaniambia, akanipa wazo, akasema nakushauri onana na mwanasheria. Kumbuka niko polini.
Mpe mic nyingine.
Niko polini, siwezi kukutana na watu kirahisi.
Wewe.
Siwezi kukutana na watu kirahisi kwamba nimtafute mwanasheria. Nikasema sasa Mungu, hapa nipe tu mtu ambaye ni sahihi kwa muda huu. Nikasema tu Mungu nipe maarifa namna gani ya kufanya hili. Nikamwendea meneja wangu msaidizi, ni meneja msaidizi pale. Nikamwomba tu kitu kimoja, nikasema samahani, na uhitaji na mwanasheria. Akasema mwanasheria, akasema kwa wewe, kwa sababu wewe unamcha Mungu, nina rafiki yangu ambaye yeye kwanza ni mlokole kama wewe. Nikasema yani hapo umeshamaliza kila kitu, nipe huyo huyo, nitapambana naye, nitajua naye namna gani ya kufanya. Kusema kweli akaniunganisha naye mpaka siku ya siku nikawa nimeonana naye. Mungu ni mwema, nimeenda mpaka ofisini kwake. Nashukuru Mungu sana kwa kile kibali ambacho Mungu alikuwa amenipa na kufika ofisini pale nikakutana naye. Yaani ni amani ikazidi moyoni mwangu, ikazidi, nikajiona ni mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale japo ilikuwa ni haraka haraka sana kwa sababu yani kwanza upo kazini, upo chini ya watu. Huo muda nani na tupo kwenye harakati za kuhamisha kambi kutoka upande ule kuja huku. Saa hiyo hiyo ndio unakutana na vitu kama hivi. Alafu hiyo ni personal issue. Huwezi kuexpose kwa mtu akuelewe kirahisi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kile kibali tu cha kwenda kuonana na meneja wangu kunipa ruksa hata ya siku mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Meneja akasema niko tayari hata kutafutia ndege uende uonane na huyo mtu urudi. Ona Mungu sasa anapo kweli.
Pigie tena Yesu makofi wa. Wewe ukiona kuna roho ya wivu, iambie roho ya wivu toka. Toka na mimi nifanikiwe. Toka na mimi nitoke. Unakataa hivyo. Roho ya wivu naikataa. Kuna roho ya wivu nakwambia,
Kwa kweli pale nilimshangaa Mungu sana. Kusema tu kweli. Yaani niko kwenye ndege nimepanda hivi. Nikazidi tu kumtukuza tu Mungu kwamba Mungu, lile kusudi lako ambalo ulimuonyesha mtumishi wako naliona sasa naenda kufanya nini? Kutimia. Nimefika Arusha baada ya kuonana na yule mwanasheria. Naye hakuamini kwamba wewe umekujaje? Nikasema hapana, ni Mungu tu amenipa kibali, nimetoka. Sema aise, vizuri sana. Lakini baadaye tukaongea masuala hayo, nikamuuliza, yani akawa very friendly. Yani ni kama afu ni mtu mzima sana. Mpaka nikawa naogopa, akasema hapana, usiogope, wewe ni mtoto wangu. Na mimi nikatumia hiyo fursa nikasema naomba usinifiche kitu chochote. Kuwa wazi, wewe niambie tu, kwa sababu kwenye vitu kama hivi sio rahisi sana kuwapata watu kama hao. Kwa hiyo na mimi nikampa uhuru. Nikasema kwa habari ya hela, sijui gharama, kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kupitia ile situation pale, lazima kuna gharama ambazo ni nyingi sana. A lot of money zinahitajika. Ni nyingi. Lakini kwa uwezo wa Mungu inawezekana. Yaani kama 200 tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kwa Mungu Baba.
Kama alianzisha kuona, akaanzisha safari ya kuanza
Amen.
Amen.
kuiunda, kutengeneza kampuni, kumbe anaweza akamaliza yote.
Yote. Amen.
Na wewe kwako, wewe unayemtazama, unayemsikiliza pia, na wewe kwako yakatimie. Yakatimie. Sasa miwe na mtu ambaye na Mungu atakuwa salama.
Amen. Amen.
Hata gari itakayotumia kwenye hiyo kampuni ni salama.
Amen.
Kila kitu salama.
Amen.
Na unajua niwaambieni, sisi ambao tumeokoka, ili kushinda, ondoa wivu. Huyu amepata hiki, na wewe anza kujiandaa. Ukipokea kakitendee kazi. Usianze kusema kinawezekana kweli, mbona mazingira nakataa? Ni kweli huwa mazingira nakataa. Wewe pokea ulichotamkiwa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Tumrudishie sifa na utukufu. Mwambie Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa kwa ajili ya shuhuda hii. Wangapi barikiwa wameanza kuinuka sasa? Sasa fanya hivi. Kama kweli huna wivu, nyosha mikono kwa ajili yake, ibariki kampuni ya www. Alafu mbariki yeye na familia yake. Unajua kitu kinaitwa kampuni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Sasa hapa sasa hivi tumeongea habari ya ulimwengu wa roho. Tumeongea mambo mengi sana. Sasa wewe uko hapa, kila mtu atamke uzuri. Ukitamka ubaya ukupate mwenyewe. Na ukitafuta kuloga ulogwe wewe mara mbili. Ukitafuta kuharibu uharibike mara 8. Maana mara 7 itakuwa ndogo. Na kuongezea iwe 8. Kwa hiyo nataka tumbariki, tubariki kampuni ya Kasaje. Haleluya. Sasa hapa tuongee na tunaongea tunaibariki kampuni. Sasa geukia kule kwanza. Mimi nitakubariki mwishoni. Hao watu watamke juu ya hii kampuni ya Kasaje. Ikajulikane kimataifa, dunia nzima. Imeandikwa Afrika, sisi tunaenda dunia. Mungu tusikie, tusikie watumishi wako, watu wako wanatamka, sikia sauti zao juu ya kampuni hii, juu ya mtu huyu mmiliki wa kampuni pamoja na familia yake, katika jina la Yesu. Roho za wivu tutazifunga, laana zote tunazifunga, mikosi tunaifunga, roho za uharibifu tunazifunga. Bali Baba tunabariki, tunatamka baraka, tunatamka baraka, baraka ya kuzidishiwa, baraka ya kuzidishiwa katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu, wale malaika wakatawale kwenye kampuni hii, wakatawale kwenye kampuni hii. Baba, kilichoanzishwa na wewe hakuna mtu akizuia.
Na hapa tunakichochea kiende kwa spidi, mambo makubwa yaende kwa spidi katika jina la Yesu. Kila jambo jema, kila jambo jema likastawi kwake. Tarehe ya leo Jehova, tuko mahali hapa tukiamini nguvu yako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu na nguvu zako, tukiwa mahali hapa Baba, tunaiweka mikononi mwako kampuni yake, tunaiweka familia hii, mmiliki wa kampuni hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu, tumepokea shuhuda hii. Aliyekubali mbele zako mkubali mbele za Baba Yesu. Tunaita neema yako itoke naye leo, masaa haya, kila mawasiliano yaliyo mazuri yakafunguke, yakafunguke, yakasitawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Mtu mwingine anaweza kaomba akasema mimi naomba kwa nini? Itasaidia nini? Hata ajira itakuwepo. Mradi tu wewe una hicho kitu unaweza ukafanya, na hawezi kuacha. Huwezi kuachwa. Unapoombea na wewe utaweza kaingia hapo. Sasa kuna mtu anasema sasa nitaenda kumkatishia kwa hivi, hawezi kukosa 10,000. Hebu apigwe kwa jina la Yesu. Kuna kitu kimoja mjifunze watu wa Mungu. Mtu akishuhudia kitu cha pesa, tunapomwombea, wewe usiende kumjaribu. Kumuomba pesa ni kumjaribu. Alafu pia ni kujidharaulisha na ni kumwaibisha Mungu wako. Ukishamwombea mtu akitoa shuhuda hapa, ametoa hata shuhuda, amesema nashukuru Mungu nimepata fedha. Haina maana kwamba hizo fedha za kwako wewe unayesikia. Hiyo fedha ni ya majukumu ya kwake. Sasa usiende kuanza kutafuta ni azime, najua mimi na madeni mengi, unaweza kujieleza eleza. Unavieleza vya nini hivi? Shindwa. Naiombea familia yake iwe istawi. Mimi nakuombea kwa moyo wote ustawi, hata kama utaenda kuishi kwenye magorofa 200.
Amen.
Nenda na familia yako ikajinome huko, ifurahie Yesu. Najua saa hizi baby atakuwa anashika tu mkono hivi kwenye ndege, twende. Sasa wewe baby wake, hiyo kampuni yako izimishe kwanza. Itainuka baadaye. Zimisha kwanza ifike iende. Na yule ana kampuni yake. Jamani, huyo ana kampuni yake na yeye.
Amen, amen.
Naye tutaiombea kampuni yake itakapofika eneo fulani.
Amen.
Hata wewe pia ukipata tunakuombea.
Amen.
Lakini baadaye, baada ya hapo mwishoni tutaomba vyeti vyenu, vile vitu vyenu vinavyohusiana na kampuni tutaviombea.
Amen.
Tutaombea hiyo. Kwa hiyo na yule pale ana kampuni, na mwingine aliye hapa mwenye inawezekana huna kitu na kutamkia, na wewe utakuwa na kampuni. Sasa kampuni ziko nyingi. Kuna kampuni ya kupika chakula, ni kampuni. Tena hiyo rahisi sana kusajili.
Amen.
Chakula kula hii, wali wali, chips, nyama na nini. Hiyo kampuni rahisi sana. Unaweza kupata pia, ukishapata hiyo kampuni, hata huyo nafasi anakuwa nayo ya kuweza kuunganisha na hiyo kampuni yako ya chakula, akakuweka pale. Na wewe mwenyewe una kampuni ya bodaboda peke yake, unataka ukodishe bodaboda, inawezekana na mambo. Kwa hiyo sasa kila mtu hapa anawezekana ndoto yake. Wewe ulichofanya sio cha kwako. Kuna wakati unafanya jambo sio la kwako. Hayo unayofanya sio ya kwako. Kuna kitu cha kwako Mungu amekuwekea ukioni.
Amen.
Sasa unapofunguka kuanza kuelewa mambo ya roho, ninaanza kukiona kitu ambacho ni cha kwako.
Amen.
Hata aliyekuzuia anaonekanaga, niwaambie. Na kuna wakati hekima ya kinabii hataki kutaja. Unaweza kumwona hadi sura yake na jina lake likaja. Lakini hekima, ukiitwa nabii uwe na hekima. Mimi sikuona nabii Isaya anakosa hekima. Aliongea vitu kwa hekima kubwa sana. Hakutaka kuharibu unabii wake. Maana nabii yoyote anayetoa unabii ulete matokeo kwa watu wengi. Wakiusikia yani masikio yakawashe. Lakini ukileta unabii kama sehemu ya kugonganisha watu, kuna wakati fulani unaweza kaona aliyecheza na wewe ni mama yako mkubwa, ni bibi yako. Lakini hekima ya kinabii haiendi kuanza kuambia eti wewe aliyekuchezea ni huyu. Hapo ni ramli chonganishi na sio unabii. Tunacho ukikiona tu kwa hekima, ili ajue Mungu wako, kwanza tunamfungia.
Akitafuta njia nyingine tunaruhusu apigwe. Akipigwa asipotubu tunaruhusu tu aende. Walimenye na lori.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Tunampeleka. Sasa unaweza kuona kuna adui zako wamepigwa wewe hujui. Tunapiga kisirisiri wapoteane ili wewe uende.
Amen. Amen. Amen.
Anayezuia maisha yako lazima apigwe wewe uende.
Amen.
Mungu akubariki sana Kasaje. Mungu akubariki sana. Naenda kwa star. Lakini siku ya naona taarifa zake zinazuiliwa, ilikuwa ni siku ya mwishoni, unakumbuka? Wakatoka watu wawili, huyu na yule pale. Nikasema kuna simu inakwama.
Amen. Ndio maana baada ya mawasiliano sasa na mama pale, maana ilikuwa issue, yule mtu alikuwa amekazana sana nimtumie gharama zote. Sasa na muda huo nilikuwa sina access yoyote wala sijui chochote kuhusiana na masuala ya gharama huko serikalini zikoje na nini. Lakini kwa bahati nzuri nikawa connected na mama hapa. Mama kwenye maombi yale.
Mwenye maombi yale.
Mama akaniambia saa 2 uwe hewani. Nikasema yani mimi niko online masaa 24. Yaani kuanzia siku ile haya mambo yameshaanza online masaa 24.
Na ukakaa ukaanza maombi.
Amen.
Sasa kuna watu wako hapa, inawezekana akiwa sehemu anasema maombi basi. Hata ukiwa mbali maombi haya jiungamanishe.
Amen.
Yatakutoa huko huko uliko. Naambia kuna watu maombi haya wako mbali yamewatoa. Haya maombi ya siku hizi 4 yamewatoa. Wenzenu tukiwafundisha mambo ya rohoni na ukimfundisha mpaka anasema hii kitu hiki mbona sijawahi kisikia. Haleluya. Mambo ya mwilini yako vizuri na yeye anafurahisha sana, lakini hayana matokeo. Na ndio maana shetani siku zote mambo ya mwilini, hata kama unafanya maombi kwenye mwili utaomba sana, anaenda kwenye matokeo. Anaenda kuzuia matokeo yako. Huku anaacha uombe kwenye mwili. Anajua wewe huna rohoni, hujui chochote na ukijitahidi sana, ukienda mbele, matokeo yako yanayafunga. Haleluya. Ndio maana tunakuwa pamoja. Ninaposema tunaomba maombi, tuko pamoja. Tunaenda pamoja kufosi. Anayezuia anasukumwa, anadondoka ili wewe upite pale.
Amen. Amen.
Wasizuie matokeo ya maombi yako.
Amen.
Na hata sasa hivi washindwe wasizuie matokeo ya maombi yako.
Amen. Amen.
Naenda kushinda kwa viwango vingine. Tunashinda kwa viwango vingine. Wangapi wanatamani na wao watoke mwezi huu wa 4 huu? Wote mnataka kutoka. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Hautakuwa hivyo.
Amen.
Kwanza leo umesikia shuhuda hii, umemwombea na wewe utatoka kwa kusikia shuhuda hii bila kuona wivu.
Amen. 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 Amen.
Usiwe na wivu.
Amen.
Futa wivu.
Amen.
Wivu ni mbaya.
Amen.
Wivu hauna mafanikio.
Amen.
Ukiona mtu anasema mtu vibaya, ujue ni wivu. Wewe usiingie kwenye wivu wake. Achana nao. Sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Mtakatifu nisaidie.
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 Niwezeshe.
Niwezeshe.
Nipe kushinda.
Nipe kushinda.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimesikia shuhuda hii.
Nimesikia shuhuda hii.
Ninaomba na mimi pia maombi niliyoomba yakalete matokeo katika jina la Yesu.
Naomba na mimi pia. Maombi niliyoyaomba yakalete matokeo katika jina la Yesu.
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 Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya yote yanayoendelea.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya yote yanayoendelea.
Asante kwa majibu ya maombi yetu.
Asante kwa majibu ya maombi yetu.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Tunakushukuru kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa jina la Yesu.
Tunarudisha heshima kwako kwa yote uliyofanya.
Tunarudisha heshima kwako kwa yote uliyoyafanya.
Umetenda mambo mengi na zije hapa.
Umetenda. Amen. Amen.
Kila mtu anahitaji kuwa na fedha. Lakini fedha unataka wewe, unaweza kuwa unaomba fedha lakini uwezo wa kuwa na fedha hizo hauna. Na hiyo roho ilishakuwekea hivi. Tunaangusha kuta zote. Zianguke hizo kuta.
Amen.
Zianguke hizo kuta. Kila ukuta unaokuzuia kuwa na fedha hizo, tunauangusha huo ukuta kwa jina la Yesu. Sema nauangusha. Nauangusha kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Kwa kuwa umepokea na umebarikiwa.
Amen.
Na ubarikiwe.
Amen.
Na uzidishiwe.
Amen.
Amen. Tutatangaza maombi yatakuwa ya dharura, lakini sio leo. Amekuja ni mgeni, mara ya kwanza kuja hapa. Yule ambaye ni mara ya kwanza leo. Kwanza kuna mtu na shuhuda, labda tumembana mwingine, labda alikuwa anataka atoe shuhuda. Unajua kuna wakati fulani na mtu anaweza kaa anasema mimi natamani shuhudie hili jambo, naona ni kubwa linanikereketa ndani, natamani kushuhudia. Tukawa tumekuacha huko. Unaweza kunyosha mkono. Ah, upo na wewe? Haya. Njoo. Tumpe au tumwache? Tumpe tusimpe?
Tumpe.
Kuna mtu anasema yani ningeenda nyumbani. Wewe unaenda nyumbani kufanya nini? Kuna jamaa mmoja alikuwa anakimbilia nyumbani kule Tukuyu juzi hapa, akakimbilia nyumbani. Anatoka kwenye kanisa akaacha watu kanisani, akakimbilia nyumbani. Anawahi nyumbani, wanamwambia wewe usiende, hii mvua hii itakunyesha. Sasa nataka niwahi nyumbani ili niwe na familia. Kufika nyumbani amepoteza familia, watoto na mama yake, yani amepoteza mtu na mke wake.
Naam.
Amebaki yeye. Sasa na yeye akaenda kujinyonga polini. Ameenda kujitundika kwa sababu anaona hana faida ya kuishi. Lakini alitoka ibadani, alikuwa na wai nyumbani. Ukiweka siku hii kuwa ni ya Mungu, itumie vizuri.
Amen.
Kuna mtu anaweza akasema napoteza muda. Huwezi kupoteza muda sehemu ya Mungu. Kuna vitu Mungu anakuepusha. Ukiwa hapa hapa kuna vitu vinatokea.
Amen.
Huko kuna mambo yanatokea.
Amen.
Sasa yule amepata hasara. Amepoteza familia.
Naam.
Lakini huko hapa inawezekana ukaponya familia kwa kuwepo tu hapa.
Amen. Amen.
Familia yako kule inakuwa salama.
Amen.
Mungu anainua watu wa kuisaidia familia yako kwa sababu uko mahali hapa kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Mungu anaweza akatengeneza ulinzi kwako kwa sababu uko hapa kwa ajili yake.
Hallelujah.
Na umeitenga siku bila kuangalia.
Amen.
Wakati fulani ukiweka muda wa kusali, wa kumwabudu Mungu, Roho Mtakatifu anaondoka hapo. Roho Mtakatifu hataki kumwekea muda. Hataki. Ukiweka leo ni ibada, wewe funguka moyo wako, alafu mwambie Mungu, nikiwepo tu hapa, nataka vitu vyangu vilivyokuwa vinazuiliwa vikatokee.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nikiwepo tu hapa. Kwa hiyo kuna wakati fulani unamzuia Roho Mtakatifu asifanye kitu kwa kuweka masaa. Tunaweza tukafanya ibada za masaa, inawezekana tu. Tukasema tutatumia dakika 45 kuimba, tukatumia dakika 20 kufanya hiki, alafu tukamaliza twende nyumbani. Roho Mtakatifu kuna kitu alikuwa anachakata ulimwengu wa roho kwa ajili yako. Anapoendelea kuchakata huko ili akuletee matokeo, majibu, anakuta haupo huko kwenye mambo yako kule nyumbani. Sasa yanaenda kushinda kirahisi kwa sababu umeondoka hapa, umeacha nguvu. Ndio maana tukiwepo hapa tunasahau vyote vya kula kwenye mwili, tunaanza kudili na roho. Ukiwepo hapa sio tu kuhubiriwa tu, lakini kitendo cha kuwepo mahali hapa pamewekwa wakfu kwa ajili ya uponyaji wa maisha yako, uponyaji wa uchumi wako.
Amen. Amen.
Pamewekwa wakfu kwa ajili ya hiyo. Na ukitaka kujua, unaweza ukatoka na umwa huku, ukifika hapa magonjwa yakimbia.
Amen.
Unaanza kujisikia uko vizuri.
Amen.
Wangapi imewatokeaga hivyo?
Hallelujah.
Umekuja hoi unajisikia kabisa huwezi.
Amen.
Ulitegemea utaombewa, alafu unaendelea kuwepo, unaanza kujikuta kuna hali na inaachilia. Simeiona hiyo? Kumbe hata umasikini unaweza ukaondoka kwa namna hiyo. Tunapoendelea kuongea habari ya roho ya umasikini, kama imejificha mahali kusikojulikana, tunapoendelea kuwepo hapa inakimbia.
Amen.
Ukitoka hapa kuna taarifa njema zitatokea kwa sababu rohoni umeshateka nyara.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe sio Dar es Salaam tu, nimeona pale Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu pale Mwamposa. Hata sisi tulienda pale, tulikaa pale. Kwani nafikiri tuliona masaa alivyoenda. Tukaona tu ghafla, saa 8 inaenda na nusu. Alafu kuna ibada mbili, tulikuwa na ibada ya kwanza. Wengine wanaenda kuingia saa 9 kasoro. Sisi tumeanzia asubuhi kuja mpaka ile saa 9 kasoro. Hawa wanaingia saa 9 kasoro mpaka usiku. Saa 5 usiku ndio wanatoka pale. Sasa hii Mwanza anasema sasa unajua unachelewa kutoka, unachelewa kutoka, una kitu gani cha kufanya wewe? Sana sana ukitoka hapo unawahi kula tu ule uporo wako uliobakiza jana. Sasa si bora utoke hapo ukapate vitu vipya fresh. Ukapate mambo mazuri na furaha nyumbani.
Amani kule nyumbani. Ukasikia taarifa ya pesa, unaweka tu simu chini, unashangaa mtu anakupigia simu, bwana ile pesa yako nimekuingizia tayari.
Amen. Amen.
Unaweka simu nakwambia lile jambo lako liko na kwama tayari limetokea.
Amen.
Nilikuwa nakutafuta kwenye simu sikupata. Na hiyo ndio taarifa njema kutoka kwa Bwana.
Amen.
Tunapomkubali yeye anatukubali mbele ya Baba yetu. Hivi tuko hapa kwa ajili yake. Lazima afanye ya kwetu. Na naenda kufanya kwenye hiyo simu yako.
Hallelujah. Amen.
Hiyo simu naenda kuita hiyo.
Amen.
Naenda kuita.
Amen.
Aliyezuia lazima aone kwamba hataki kuzuia.
Jesus.
Ni amri sio ombi.
Amen.
Sasa sema tunachelewa kutoka. Sasa yeye angalia anachelewa kutoka kwenye umaskini. Anaangalia kuchelewa kutoka hapa. Mbona asemi umaskini amechelewa kutoka? Yaani ameanza toka darasa la kwanza amevaa. Wengine wamepata bahati mbaya hata chachacha hawakuzionaga. Waitembeaga peku mpaka makekete alitokea kuingiza shilingi 5. Mara zamani kuwepo shilingi 5. Hawajawahi bahatika kutembea kwenye chachacha. Na ilikuwa ndio kiatu cha maskini. Yaani ndio kiatu cha heshima cha maskini shuleni. Kivaa chachacha unajidai. Shuleni wewe ukienda basi shule yoyote utashangaa tu vitu kwa watoto wa mbuzi. Maana tumejaa shule nzima tumechoma choma chini hivi. Unajua hao wote walikuwa na hali moja. Wana hali inayofanana. Haleluya. Leo hii ukikutana na mtu ambaye choka mbaya, utaona chini utafikiri wamesiriba siriba. Yebo yebo zile hazinaga shata. Chini utafikiri mtu aliyenyolewa kipara chote unajua kama cha mwepo. Akanyaga chini na kama amefutafuta hivi, amesindilia sindilia. Kwa hiyo unaenda shuleni unakuta shule hiyo pamesindiliwa sindilia. Hii hatuitaki sisi. Tunataka tukikanyage kila mtu ana shata yake ya kiatu. Akiweka huyu kishata ya greda, katapila, kila mtu ana hatua zake zinaonekana pale. Mpaka mtu akifika anasema walikanyagwa na tajiri hapa. Zamani hata washangai chachacha zimenyunda nyunda hapa. Wangapi wamevaa chachacha? Alafu baadaye tukaongezea. Ikaongezeka wanafunzi mwenye wafadhali anavaa, akivaa chachacha anavaa na soksi zinaitwa pundamilia. Pandisha. Tunapokuwa na akili ya kwake anatuondoa kwenye tule tu kawaida, tu mavazi tu kawaida.
Amen. Amen.
Leo hii huwezi kukuta mtu amekula chachacha, kwanza zimepotea. Hata yebo yebo huko kanisani. Kama yupo yuko mmoja na yeye bahati mbaya. Yupo? Hayupo, si unaona? Wote tumebarikiwa. Kwa hiyo baraka haitokani hivi hivi. Tunapotulia kwa ajili yake na yeye anaanza kushughulika na vya kwetu. Anaanza kuwatuma malaika, malaika nenda, kuna mtu mmoja anadai deni sehemu fulani.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nenda kwa yule fulani anadai hana chakula leo, nenda kwa fulani. Mwili chini ya uongozi wa mambo ya mwili. Tukisema chini ya mambo ya mwili, tulikuwa chini ya sheria iliyokuwa inatumika kwa Musa kabla haijaja imani ambayo ni Kristo. Kristo ni roho. Alileta mambo ya roho. Na ndio maana alikuwa na ugumu sana Yesu akamleta Paulo ili atusaidie.
Amen.
Kuna mambo mengi sana Paulo ametutengenezea. Tusingeweza kama Kristo angeendelea kutuongoza sisi. Tusingefanya upumbavu hata makanisani. Hata kubembeleza ibada tusingebembelezana. Kwa jinsi vile Yesu alivyokuwa na hasira. Yesu alikuwa na hasira kali sana. Lakini Paulo alipokuja akatengeneza.
Amen.
Kwa hiyo wakati kabla ya kuja Yesu tulikuwa chini huko. Lakini baada ya kuja Kristo tukatoka huko kwenye hiyo sheria ya mwili, mambo ya mwili
Amen.
yakaondolewa. Unataka kuwasomea kidogo?
Amina.
Haya.
Galatia 3 mstari wa 23.
3:23.
Lakini kabla ya kuja ile imani, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Lakini kabla ya kuja ile imani, tuliwekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Ni siri hiyo, ulimwengu wa roho.
Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Lakini iwapo imani imekuja,
Lakini iwapo imani imekuja Kristo,
hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
hatuko tena chini ya kiongozi yule. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Haya ni mambo ya roho hayo.
Amen.
Tumetoka wapi? Mwilini.
Amen.
Tulifichwa huko kwenye sheria.
Amen. Amen.
Hatukutakiwa kufanya chochote, hatukutakiwa kuwa na ushindi wa namna yoyote.
Amen.
Lakini alipokuja Kristo, ushindi ni wa kwetu.
Amen.
Wewe anza kuona unashinda.
Amen.
Wewe na huyu tunaenda kumpeleka rohoni.
Amen. Hapana Myunani wala Myahudi, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Hapana Myunani wala Myahudi, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu wala mtu mke, maana ninyi mmekuwa moja katika Kristo Yesu. Ukijitoa ukaenda kutaka kuwa mara mbili, uende kwenye sheria utafeli tu. Njoo huku kwenye neema ile tutoa huku kwa pamoja, tuwe pamoja, tulitolewa pamoja. Wakati wa kufichwa tulifichwa pamoja, tumekuja huku pamoja, tuwe pamoja. Sio mwingine wa Apolo. Sasa mama, hawa watoto ulikuwa wakomboe, lakini uanze na huyu aliyekuleta wewe. Sawa eh? Umshike mkono wake huyo mtoto wako, umtamkie baraka hapa madhabahuni. Mshike mkono wake, msaidie mtoto kumshika mtoto. Mshike mkono. Binti, utamka na maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako siku ya leo, naomba unisamehe makosa yote ya ulisi niliyolisi kutoka kwa wazazi wangu, hasa kwa mama yangu.
Nakuja mbele zako siku ya leo, naomba unisamehe makosa yote ya niliyolisi kutoka kwa wazazi wangu, hasa kwa mama yangu.
Naomba Yesu nisamehe.
Naomba Yesu unisamehe.
Siku ya leo nahitaji kupokea baraka kutoka kwa mama yangu, na kila mkosi na roho zote za kukataliwa na za kutokuolewa, za kutokuishi kwenye ndoa, leo baada ya hapa zifutike kwa jina la Yesu.
Siku ya leo nahitaji kupokea baraka kutoka kwa mama yangu na kila na roho zote na za kutokuishi kwenye ndoa. Leo baada ya hapa zifutike kwa jina la Yesu.
Nakuja mbele zako, Ninaangalia mama yako, unaangalia wapi?
Nakuja mbele zako.
Mama yako hujakaa naye muda gani? Hujakaa naye muda gani mama yako?
Miaka 3.
Miaka mitatu. Hujakaa naye miaka mitatu. Mwambie mama, naomba unisamehe.
Mama, naomba unisamehe.
Nisamehe mama.
Nisamehe mama.
Wewe ni mama yangu.
Wewe ni mama yangu.
Leo niko madhabahuni hapa na nimeomba toba kwa ajili yako.
Leo nipo madhabahuni na nimeomba toba Kwa ajili yako.
Naomba mama unisamehe.
Naomba mama unisamehe.
Mama yangu, nakupenda.
Mama yangu, Nakupenda.
Leo unitamkie, niko tayari kupokea kutokea kwako kwa jina la Yesu.
Leo unitamkie, nipo tayari kupokea kutokea kwako Kwa jina la Yesu.
Amen. Mpe mama. Mama, sema Bwana Yesu, nakuja kwako, ninaomba unisamehe.
Bwana Yesu, nakuja kwako, naomba unisamehe.
Kuanzia leo najikabidhi kwako.
Kuanzia leo najikabidhi kwako, wewe wa maisha yangu.
Wewe uwe mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo ninaomba unifutie kabisa makosa, uovu na dhambi vyote viondoke kwangu na kwa watoto wangu.
Siku ya leo naomba unifutie makosa, uovu na dhambi vyote viondoke na kwa watoto Masaa kila ulisi
Masaa haya kila ulisi niliyokabidhi bila mimi kujua kwa watoto wangu ukaondolewe.
bila mimi kwa watoto wangu ukaondolewe.
Kila roho iliyo kinyume na maisha yangu na watoto wangu iondolewe kutokea kwangu, iondoke kwa watoto wote.
Kila roho iliyo na maisha yangu na watoto wangu iondolewe. Kutokea kwangu iondoke kwa watoto.
Inaanza na huyu niliyemshika mkono.
Naanza na niliyemshika.
Bwana Yesu, nimeamua kuwa na wewe, ninaomba unisaidie na unisamehe kwa ajili ya watoto wangu.
Nimeamua kuwa naomba nisamehe kwa nisamehe kwa nisamehe kwa wote, hasa huyu aliye mbele Kwa jina la kila ulisi waliolisi watoto masaa haya mimi hata watoto waokolewe, wapone Kwa jina la Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninamweka mikononi mimi kama ninambariki mtoto wangu kuanzia ewe mwanangu, nakufutia kila ulisi wa wazazi mimi na nimesimama kwa niaba na
Nisamehe kwa ajili ya watoto wangu. Nisamehe kwa ajili ya watoto wangu wote, hasa huyu aliye mbele yangu, kwa jina la Yesu. Kila ulisi mbaya waliolisi watoto wangu, masaa haya mimi ninapookolewa watoto wangu waokolewe, wapone kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninamweka mtoto wangu mikononi mwako. Mimi kama Mungu wa pili ninambariki mtoto wangu kuanzia sasa. Ewe mwanangu, nakufutia kila ulisi wa wazazi wako, mimi na baba yako, na nimesimama hapa kwa niaba ya baba yako na kufutia ulisi mbaya, maneno mabaya, manuizi mabaya.
ulisi maneno manuizi kuanzia ile kutokuishi masaa mimi mama
Kuanzia sasa, ile roho ya kutokuishi kwenye ndoa, masaa haya mimi mama yako ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu kwa damu ya Yesu.
Mwanangu, masaa haya Chochote kinachokusumbua, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni uzao, masaa haya ninatamka mimi mama yako ninakubariki na kutenganisha na kila roho za ulisi kati ya baba yako na mimi mama yako, na kutamkia baraka mbele ya madhabahu hii leo.
Mwanangu, masaa Chochote kinacho ikiwa ni ndoa, ikiwa ni masaa natamka mimi ndio nakubariki na kutenga na kila za ulisi kati ya na mimi mama nakutamkia mbele ya madhabahu leo, hautakuwa
Hautakuwa hivi, hautakuwa vile kama ulivyokuwa zamani, na kufutia wewe na wenzako wote kwa jina la Yesu.
kama ulivyo na wenzako kwa jina la kwa
Ee Mungu, nimeamua kufuata wewe, waponye watoto wangu wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
nimeamua kufuata kuwaponya watoto wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwanangu, nimekusamehe makosa na uovu na kufutia roho za ulisi ulizolisi kutoka kwa mimi mama yako na kwa baba yako na kwa bibi zako, kwa mashangazi.
Mwanangu, nimekusamehe na uovu na kufutia roho za ulizolisi kwa mimi na kwa baba kwa bibi kwa
Maneno yaliyotamkwa juu yako ninayafuta kwa damu ya Yesu.
maneno na yafuta kwa damu ya Yesu.
Mwanangu, kuanzia sasa ile nguvu ya Mungu ninayoipokea na niliyoipokea masaa haya iingie kwako na ikufungue na upone, na upone, ndoa yako ipone kwa jina la Yesu.
Mwanangu, kuanzia huyu nani masaa iingie na upone na upone, ndoa yako ipone kwa jina la na kubariki na ukafanikiwe kwa kila kuanzia katika kwa jina na kutoa usilie,
Na kubariki mwanangu, na ukafanikiwe sana kwa kila kitu kuanzia sasa hivi katika roho na mwili kwa jina la Yesu. Na kutoa huko, usilie tena, ukafurahi, ukafurahie maisha, ukafurahie maisha, ufurahie maisha, ufurahie kuwepo duniani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ukafurahie, furahie, furahie duniani jina la Yesu, kwa damu ya damu.
Mkumbatie mtoto wako, mkumbatie mtoto wako, usiachane naye, shika mtoto wako. Kila laana zilizopita pitia matamko, maneno yote waliotamka upande wa mama na baba, kwa mashangazi na mabibi, baada ya tamko la mama, kila roho zitoke kwa huyu binti na uzao wake ufunguke leo. Giza likose nguvu masaa haya, giza likose nguvu masaa haya, giza la ukoo, giza la kifamilia, kila roho iliyo kinyume ninaiamuru kuachilia familia hii katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, toka, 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 toka. Anza kumwachia binti, mwachie mama yake, achia uzao huu, achia uzao huu, achia uzao huu, achia uzao. Natoka huko, natoka huko, nawatoa huko.
Amen.
Hii ni neema ya kutoka huko na kutoa huko.
Amen. Amen.
Hautachezewa kirahisi, hautachezewa kirahisi. Giza la kukataliwa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie, achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii, achia familia hii. Roho ya kuchekwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kuachika, toka kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Uko huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Mmekombolewa, mkaishi maisha ya furaha, kafurahie maisha.
Amen. Amen.
Inuka mama, inuka, sogea, sogeani hapa, leta mikono yako na uone.
Huzuni zote zinaondoka. Hii pokea baraka. Baraka watoto wako. Angalia hapa. Angalia hapa. Hiyo tayari nimefungua. Giza, ukosi, kila mwili ya magonjwa. Na kuvunjia ukosi. Roho ya magonjwa, roho ya wizi, iliyocheza na watoto wako. Ninaifuta hapa. Haya, kila uchawi ulioroga maisha yako. Kwanza kuacha, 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 kuacha sasa. Angalia hapa. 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 Hii neema haitatoka kwako na kwa watoto wako. Pokea kwa jina la Yesu. Watoto wako wasilie, ukafurahie uzao wako. Yeyote aliyezuia ataishi maisha yake aliyopanda kwako yatakuwa kwake. Pokea neema. Ongeza makofi kwa Yesu. Mama akafurahie maisha.
Amen.
Nenda kafurahie zile baraka za watoto wako.
Amen.